Mmoja kati ya vitu ambavyo vimemchukiza sana Kajala Masanja bwana na hawezi kuvisahau katika maisha yake ni pamoja na sakata la kuwa kwenye mahusiano na bwana Harmonize, kwa sababu Harmonize tangu amekuwa na mahusiano na Kajala Masanja amekuwa hana furaha, na kila siku amekuwa akikutwa na matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwa yakimuumiza moyo wake, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari Kajala amekasirishwa ama amechukizwa na kila kitu ambacho alichokuwa akifanya ama akiishi na Harmonize. Sasa hivi bwana, tunajua kwamba kwa tayari ya Kajala Masanja na Harmonize wameshamwagana na kila mmoja yuko busy na maisha yake, lakini sasa Kajala Masanja hakubaki kimya wala hakutaka kukaa vile vile. Kama inavyojulikana, wanawake wanashindwa kuvumilia, yani hawawezi kukaa na kitu moyoni. So Kajala Masanja bwana ameshuka katika Insta story yake na kuchakata ama na kuandika taarifa ambayo sasa hivi imekuwa gumzo mitandaoni na kila mtu amekuwa akishangazwa nayo. Kwa sababu gani Kajala Masanja amezungumza vitu kama hivyo? So niko hapa kukwambia ni kitu gani Kajala Masanja amekizungumza ama amemchana Harmonize kutokana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi kati yake yeye na Harmonize. Lakini sasa kabla sijakusanua ama kukwambia ni kitu gani Kajala amezungumza, basi nikukumbushe tu kama bado haujajiunga na familia hii, jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile, usisahau kubonyeza alama ya kengele. So tunajua kwamba kwa Harmonize na Kajala Masanja bwana, hii sio mara ya kwanza kuachana na kurudiana, ni takribani mara ya tatu kama sio ya pili wanafanya kazi ya kurudiana na kuachana muda wote, lakini system bwana inaonekana iko serious sana, kwa sababu tayari Kajala Masanja amezungumza vitu ambavyo kiukweli vinafikirisha na vinaumizisha sana vichwa vya watu sasa hivi huko mitandaoni. So Kajala Masanja ameshuka katika Insta story yake na kuandika kwamba kwa mapenzi bwana ni ujinga ama mapenzi ni uchizi, na muda wote kila kitu ambacho kinachotokea katika mapenzi huwa kama historia vile, yani ni marudio. So kamalizia na kuzungumzia swala hilo bwana chini na kuandika na kuchukia sana. So ujumbe ambao ameutuma unaonekana kabisa ameutuma kwa Harmonize, kwa sababu yeye na Harmonize sasa hivi wamewagana na kila mmoja yuko busy na maisha yake.